Kuna hadithi ambazo haziandikwi kwa kalamu, bali kwa jasho, damu na sauti ya mashabiki. Hadithi ambazo hazipatikani kwenye vitabu, bali kwenye nyasi za uwanja wa Taifa, vumbi la Benjamin Mkapa na kelele za Msimbazi. Katika hadithi hii jina moja linaandika historia na si jingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Jr., beki wa kushoto mwenye roho ya Simba, akili ya mpiganaji na moyo wa mchezaji wa taifa. Kwa zaidi ya muongo mmoja amekuwa nguzo, askari na kuta za ulinzi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini sasa upepo unabadilika. Yes, hii ni hadithi ya kilio, anakotoka pia ni shangwe na furaha na kuelekea. Kudos Mohamed Hussein, kwa hakika hata silabasi iwe nzuri kiasi gani, ni muhimu kufanya maboresho. Zimbwe Junior si jina jipya kwenye ulimwengu wa soka la Tanzania. Alipoibuka kama kijana mwenye ndoto na kiatu kilichochakaa na moyo uliojaa matumaini ya ushindi, wachache walimuona mbali, lakini wale waliosikia sauti yake ya ndani walijua Tanzania inazalisha shujaa mpya. Akiwa Simba, Zimbwe hakutembea tu kwenye nyekundu, alivaa kama ngozi ya pili iliyomfanya atambulike kama mtoto wa Msimbazi. Yaani ilikuwa ukimwona Mohamed Hussein umeona Simba Sports Club. Licha ya ufundi alionao, pia alikuwa zaidi ya beki, alikuwa silaha ya kushambulia kutoka nyuma, akisukuma mipira kwa kasi ya kimondo, akili ya baba wa taifa na maamuzi ya kisayansi. Kwa miaka 11 mashabiki walimshuhudia akizima moto wa washambuliaji hatari kutoka ndani ya ligi kuu hadi hatua za juu za michuano ya CAF. Yapo makubwa mengi aliyoyafanya dimbani, lakini moja kati ya mechi ambazo Mohamed Hussein alidhihirisha unahodha wake ni mechi ya Simba dhidi ya TP Mazembe kule Congo DRC, alipookoa bao dakika ya 89, muda ambao watu wote walifumba macho na kufumbua ghafla baada ya kuona refa haiti mpira kati na kugundua kuwa ni Captain Zimbwe Junior alikushafanya kazi yake muda mrefu. Huku Simba ikiandika historia yake, Mohamed Hussein alikuwa mbele ya macho ya mashabiki akiandika historia kwa jina lake mwenyewe kupitia miguu yake, na si kitu cha kushangaza jina lake linapotajwa kwenye kikosi cha Taifa Stars kama nembo ya uadilifu, nidhamu na ubora wa hali ya juu. Kwa sasa gumzo la jiji linabadilika ladha, mitandao ya kijamii inavuma kwa upepo wa kusi ikilitaja jina la Mohamed Hussein na kuleta sintofahamu ya hisia na kuibua maneno ambayo si rahisi kuyatamka midomoni mwa mashabiki wa Msimbazi, hasa baada ya Zimbwe kuwaaga mashabiki wa Simba kupitia Instagram na msemaji wa klabu hiyo kuweka wazi kuwa ni wakati sahihi kuachana na kapteni huyu. Kama Simba anayehama pori, Zimbwe Junior anatarajiwa kupiga hatua kubwa kutoka Msimbazi. Safari hii si ya kila mtu, bali ni ya wachache kama Zimbwe, kwa maana inahusisha nidhamu ya jasho, hisia, utamaduni na hata uzito wa hizi nembo mbili zenye historia ndefu na ushindani wa milele. Lakini kama Mohamed Hussein alivyowahi kusema kwenye moja mahojiano yake kuwa soka ni maisha na maisha yanabadilika, kinachobaki ni heshima, juhudi na urithi. Mashabiki wa Simba watakumbuka ulinzi wake golini, chenga zake kwa washambuliaji na kila pasi ya mwisho iliyovunja moyo wa mabeki wa timu pinzani anapoelekea Zimbwe. Bila shaka anakwenda kuwa kama mkombozi mpya, beki wa kuimarisha ngome yao kuelekea vita ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Waneni walinena, ukitaka kukua tena na kuwa bora zaidi, huna budi kubadili mazingira, ukutane na madhila mapya, furaha mpya na watu wapya. Zimbwe Junior, jina lenye uzito, moyo wenye maamuzi na miguu inayozungumza lugha ya soka. Muchas gracias mi hermano, merci beaucoup, most valuable left defender Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hakika ni mwanzo mpya, ni ukurasa mpya na vita mpya. Kwa jina lake Bwana ukazidi kuangaza soka la Kiswahili kupitia rangi ya kijani na njano. Imeandikwa na Bakari Chimpanga na kusoma kwako na Khamis Tohiru. Shukran Berber.